Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You can now sit
Mwaweza mkaketi katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus' name. Wow. You know, God is love.
Mwajua Mungu ni upendo,
And where He is,
na mahali popote alipo kuna upendo,
there is love. And if you have God, you have love.
na ukiwa na Mungu unayo upendo na unayo mbegu wa Mungu.
And you have the seed of God. Praise be to God.
Sifa kwake Mungu.
God loves you.
Mungu anawapenda ninyi nyote.
God loves you.
Mungu anawapenda.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, Papa Prophet
Mwajua Papa Prophet
has just begun the topic that we are speaking this evening.
ameweza kuanzisha yale tunayoyanena leo kuhusu unabii,
Evangelism. Praise be to God.
kuhubiri jina la Yesu.
There's nothing that God cannot do
Hakuna jambo lolote Mungu hawezi kufanya bila ya kutaja kuhubiri.
without touching on evangelism. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
And therefore God is the initiator and is the beginner
Kwa hivyo Mungu ndio mwanzilishi na ndio mwenye mwanzo wa mahubiri.
of this evangelism. You can check in the book of Genesis.
Unaweza ukaangalia katika kitabu cha Mwanzo,
When he began asking man, where are you?
alipoanza kumuuliza mwanadamu yuko wapi, ilikuwa ni jioni alipokuwa akitembea akienda kupata kuongea na mwanadamu yule Adamu na Hawa, lakini hakuwapata mahali alikuwa amezoea kuwapata.
It was in the evening of the day. He was walking, going to the normal fellowship with Adam and Eve. But he never found them there. And with a louder voice, with a louder voice, with anger, and he called, Adam, where are you?
Kwa sauti kubwa ya hasira akaita, Adamu uwapi?
Adam, where are you?
Adamu uwapi?
It is Adam because he's a man
Ni Adamu kwa maana ni mwanamume
and he's been given responsibility.
na alipewa jukumu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So he was asking Adam, where are you?
Kwa hivyo alikuwa anamuuliza Adamu yuko wapi?
Amen.
Amen.
So if God can begin evangelizing,
Kama Mungu anaweza kuanza kuhubiri, wewe ni nani?
who are you? Who are you?
Wewe ni nani?
You can wake up from that sleeping zone
Waweza ukaamka katika, uondoke katika kulala na uone ukahubiri.
and evangelize. And therefore, evangelism
Mahubiri
is the taking of the gospel of Christ
ni kupeleka ujumbe wa Kristo
where people are,
popote watu walipo,
not where you expect them to be.
sio mahali unatarajia kwamba wawe.
It is taking the gospel of Christ
Ni wewe kupeleka injili ya Kristo kule ambapo watu wako, sio mahali wewe unatarajia kwamba wawe.
where people are, not where you expect them to be. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So we need to go.
Kwa hivyo yabidi tutoke twende, yatupasa kwenda.
We need to go. Hallelujah.
Haleluya.
You know, when God
Mwajua wakati ambapo Mungu alipoanza mahubiri, ule wakati alipomwita Adamu,
initiated this evangelism, when he called Adam, God showed
ule wakati alipomwita Adamu, Mungu alionyesha ule upendo alio nayo.
an act of love. He never began to condemn man.
Alianzisha,
He never began to condemn man.
hakuanzisha kwa kumkashifu binadamu, lakini alianza kwa kuonyesha upendo.
But he showed an act of love. He was so angry.
Alikuwa amekasirishwa
Where is this person that they are relating with?
kwa kumkosa yule ambaye alikuwa akijamiana naye.
Where is this person that we does fellowship every time with?
Alikuwa anashangaa, yuko wapi huyu ambaye ninashirikiana na yeye?
Where is this person?
Yuko wapi?
Where?
Yuko wapi mshirika wangu?
The second thing, he showed care.
Jambo la pili, alionyesha kujali.
He showed care.
Alionyesha kujali katika jina la Yesu.
In Jesus' name. The third thing, he showed fatherhood.
Jambo la tatu, alionyesha ubaba, kwamba yeye ni baba ambaye anajali.
That is a father who cares. And the last thing, he showed that he is a shepherd.
Na jambo lingine alionyesha ni kwamba yeye ni mchungaji.
That God is a shepherd.
Yeye ni mchungaji,
Hallelujah. And when you are with him, you cannot want.
na ulipo na yeye hautakosa lolote.
Praise be to God. Bwana asifiwe.
Jina la Bwana lisifiwe.
Thank you.
Amen.
So if God can go
Kwa hivyo kama Mungu.